BMG, pamoja daima.
Mimi naitwa Profesa Jeremia Seni. Mimi ni profesa wa vimelea vya magonjwa na magonjwa ya kuambukiza katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Bugando. Na kama mnavyofahamu, taasisi zetu sisi, kazi zetu kubwa ni kufundisha, kufanya utafiti, kutoa ushauri, lakini kutoa huduma za kitabibu. Kwa hivi karibuni katika kutekeleza majukumu yetu tulifanya utafiti mmoja kuangalia uwezekano wa kuangalia ubora wa juisi za miwa ambazo zinauzwa katika jiji la Mwanza. Na kitu cha msingi ambacho tulikifanya ni kuangalia je, zinakidhi vile viwango ambavyo vinatakiwa. Na kwa hiyo tuliwashirikisha wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanatoa huduma hizi katika wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, na tuliweza kuwafikia wajasiriamali takriban 20, 24. Na tulichukua sampuli za juisi ambazo ziko tayari kwenda kwa mlaji, kwa hiyo ambazo tayari ziko kwenye glass. Kwa hiyo tukachukua, tukapeleka, tukafanya utafiti wa kimaabara kuangalia kama kuna vimelea vyovyote ambavyo vinaweza vikawa hatarishi kwa afya za wananchi. Kwa hiyo moja ya kimelea ambacho kawaida katika mambo ya utafiti na katika viwango huwa kinaangaliwa kinaitwa Escherichia coli. Huyu ni bakteria ambaye anapatikana katika njia ya chakula, njia ya mfumo wa chakula. Kwa maana hiyo ukimuona aidha katika chakula, katika maji au katika vimiminika vyovyote kama juisi, ukiona kwamba huyu kimelea yupo, maana yake kwamba kuna uwezekano au ni kuna viashiria kwamba hayo maji, juisi au hicho chakula kinaweza kikawa kimekutana na takamwili. Kwa hiyo tulifanya tafiti, tuliangalia sampuli 120 kwa muda wa siku 5, na tuliona kwamba kulikuwa na vimelea hivi katika juisi. Na kwa sababu sisi pia jukumu letu sio tu kutafuta tatizo, lakini pia kutafuta suluhu ya tatizo. Kwa hiyo tulifanya kwa siku 5 mfululizo, tulikuwa tukiwahoja wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia tulikuwa tukiwapa elimu. Kwa hiyo tulichukua sampuli siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Kitu kizuri ambacho tulikiona kwenye utafiti huu ni kwamba siku ya kwanza uwepo wa vimelea ulikuwa wa hali ya juu sana, ilikuwa zaidi ya 80% na kitu. Lakini kufika siku ya tano, kwa sababu tulikuwa tunaendelea pia kuwapa elimu ya kunawa mikono, kuandaa maji vizuri na mambo mengine yote ya kufanya mazingira yao kuwa mazuri. Kwa siku ya tano uwezekano wa uwepo wa vimelea huyu ulishuka sana. Kwa hiyo ilitoka asilimia kama 80 ikaenda kama 40%. Kwa hiyo hiyo ilionyesha kabisa kwamba baada ya kuwapa elimu walihamasika, wakabadilika katika masuala ya usafi, unawaji wa mikono na vitu kama hivyo. Kwa sasa, kwa sababu bado tatizo lipo, japo limeanza kupungua kama nilivyoeleza, tunapanga sasa kuwaleta hawa wajasiriamali wadogo hapa Bugando, tukae nao pamoja na wadau wengine wa serikali na taasisi zingine, ili kuangalia kwamba tunawapa mafunzo maalum kuhakikisha kwamba wanavyoandaa juisi zao na bidhaa zao zote zingine wanaandaa katika ubora unaotakiwa. Na kwa sababu walikuwa na ushirikiano mzuri, tunategemea kabisa kwamba baada ya mafunzo hayo tutakwenda tena kuangalia, tutachukua tena sampuli na kuangalia je, tatizo hilo limepungua, na kama limepungua, limepungua kwa kiasi gani. Kwa kifupi, tatizo lilikuwepo na yani tukishirikiana nao kama tulivyoonyesha, siku ya kwanza ilikuwa juu, kwenda kufika siku ya tano ilikuwa imeshuka sana. Kwa kama tukiendelea kuwapa elimu ya usafi wa mikono, usafi wa mazingira wanaofanyia kazi, lakini pia kutakasa maji, kusafisha hiyo miwa, mambo yatakuwa mazuri na nadhani afya za Watanzania zitaendelea kuwa zimelindwa vizuri. Huyu bakteria kama nilivyosema, katika hali ya kawaida anakaa kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo kwenye zile takamwili ambazo ziko katika mfumo wa chakula ndo anakaa mle. Kwa hiyo huwa akitoka maeneo mengine ya mwili anasababisha madhara. Magonjwa mawili ambayo huyu kimelea anasababisha zaidi ni maambukizi katika njia ile ya mfumo wa haja ndogo. Kwa hiyo kama mnafahamu, maambukizi katika njia ya haja ndogo au wazungu wanasema urinary tract infection au UTI. Kwa hiyo ndio ugonjwa mkubwa sana ambaye huyu kimelea anasababisha. Lakini ugonjwa mwingine, huyu kimelea pia anaweza kaingia kwenye damu akasababisha maambukizi kwenye damu. Hayo ni magonjwa mawili ambayo anasababisha kwa kiwango kikubwa sana. Sisi tulichukua sampuli za juisi za miwa. Kwa hizo sampuli ndio tulizipima kuangalia. Kwa hiyo kama unaona kwenye utafiti wetu tumetoa maelekezo kwamba kitu kimoja ambacho tutaenda kukifanya sasa hivi ni kuangalia katika ule mnyororo wa kutoa hii huduma. Huyu kimelea sasa anaingilia wapi? Je, ni shambani? Je, ni katika wakati katika watu wanaposafirisha hii miwa?
Je, ni maji yanayotumika? Je, ni mazingira kama zile meza au maeneo wanayotumia kutengeneza? Je, ni mikono ya watoa huduma wale wanaotoa hizo huduma? Kwa sasa kitu kimoja ambacho tunakifanya kwenye hii hatua inayofuata, ndio maana ukiangalia tunasema ni awali, ni matokeo ya awali. Kwa sasa tutaangalia katika huu mnyororo wote tatizo linaingilia wapi? Ni shambani, ni katika usafirishaji, ni katika eneo la kutolea huduma, ni katika maji au ni katika labda mikono ya watoa huduma ndio inakuwa labda ina matatizo kama hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku tukifanya hicho kitu hicho kisema, tutajua kabisa tatizo linaingilia wapi ili tuhakikishe tunalisuluhisha kwa haraka. Huyu kimelea pia anapatikana hata katika takamwili za mfumo wa chakula kwa wanyama, pia anapatikana na kwa binadamu anapatikana, ila hapatikani eneo jingine. Kwa hiyo ukimwona eneo, ukimpata sehemu nyingine, aidha amesababisha ugonjwa kama nilivyosema kwenye damu, au ugonjwa kwenye njia ya haja, au ugonjwa eneo jingine. Lakini ukimwona pia eneo jingine, manake ni kwamba kama ukiona kwenye chakula maji vimiminika kama juisi, manake kuna uwezekano wa mwingiliano kati ya hizo takamwili sasa na hiyo bidhaa.
BMG, pamoja daima.